Tukiona pale African Princess alisema kwamba ana collab na Dogo Rema bwana.
Ni kweli, kwenye stage pia alishasema, tumeona na pia kabla Dogo Rema kuingia Nandy alianza kuimba kwanza ngoma yake mshikaji, au sio bana eh?
Yeah.
Akaja pia akamsupport pia kwa kuimba na kukucheza pia. Tunaona ni kwamba ni kitu fulani ambacho kinakuwa kiko sawa kabisa.
Unajua unaweza ukawazani kama ni mzaa mzaa kwamba Dogo Rema, unajua watu wengi walikuwa wanamdharau sana. So wanamdharau sana Dogo Rema kutokana na muonekano wake na mwenendo wake.
Wanamdharau, yes. Yeah.
Lakini ipo siku unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ni kweli.
Ipo siku atakuja kumpa heshima zake Dogo Rema na wataona kama Dogo Rema anafanya vizuri.
Lakini kwa sasa tukiangalia pia miondoko aliyoanza nayo mwanzo na sasa tunaona ni vitu viwili tofauti. Tunamwona Dogo Rema kwenye level nyingine kwa sasa.
Unajua kwa nini?
Yes.
Dogo Rema mwanzo alihitaji training sana, umeelewa?
Ni kweli, yeah.
Alihitaji kutrendishwa ili wampokee wa Tanzania, sawa?
Yes.
Alafu aanze kufanya vitu. Angalau nyimbo yake japokuwa watu wengi wanasema kama hawaielewi, umeelewa? Wanasema Tornado maana yake nini? Umeelewa? Kumbe Dogo Rema Tornado kwa mimi Tornado nikasema ni kimbunga, umeelewa? Ni kimbunga fulani ambacho
Kinapepea vibaya.
kinapepea. Kwa hiyo nikamtafsiri Dogo Rema ni mtu ambaye amekuja kama kimbunga, umeelewa?
Yes. Yeah.
Alafu anaiteka industry ya muziki kupitia yeye mwenyewe na brand ya Doto Magari, umeelewa?
Yes.
Kwa sasa Dogo Rema hatuhitaji kwa sababu ametoa ile hit ambayo imeenda vizuri Tornado. Anahitaji sasa hivi ni kutengeneza muziki sasa, sio muziki wa trending. Ni muziki hata ukiangalia ni EP yake hii, ukiangalia nyimbo zake ziko vizuri na zimetulia.
Ziko vizuri. Labda nikuulize kitu mwanangu.
Yeah.
Unaona kwamba Doto Magari amekuwa ni mchango mkubwa kwa mshikaji kufanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava mwanangu Dogo Rema?
Naweza nikasema ndio.
Labda kwa yani nini ambacho amefanya unaona da hapa kweli bila Doto Magari huu Rema kwa sasa tusingemuona?
Kwanza katika mambo ya ujue muziki Dogo Rema asingeimba bila uwekezaji wa Doto Magari. Mimi nikasema hivyo.
Yes. Yes.
Brand ya Doto Magari ndio imembeba Dogo Rema sana afanye vizuri, umeelewa?
Yes.
Bila Doto Magari tusingemjua Dogo Rema hadi sasa hivi. Nakumbuka mara mwanzo kumjua Dogo Rema ilikuwa Doto Magari alienda kufanywa interview moja hivi, sawa?
Yes.
Sikumbuki na media gani, lakini ni alisema namtambulisha msanii wangu kwenu waandishi wa habari. Na mkuu maneno ya Doto Magari.
Yes.
Namtambulisha msanii wangu kwenu waandishi wa habari. Mkihitaji kufanya interview zipo hapa, anaitwa Dogo Rema, sawa? Ni msanii ambaye anaimba.
Yes.
Kipindi wakati ule ni nyimbo wakati ule hajatoa nyimbo hata moja, sawa?
Yes.
Akawa anatembea na redio kama clip fulani amekirekodi kwa redio yake,
Akawa anatembea naye akifika sehemu anaifungulia na wasikilizaji watu, pia anakuwa anacheza.
anaifungulia. Ana dance ujue.
Yes.
Ndio.